Najua unajiuliza ni nani atakayemkomboa KP na hali yake mbaya. Muda huo unapata kuchanganyikiwa, kupata maswali mengi. Ni upi mpango wa Nora kwa KP? Ingawa ni kama hataki kupandishwa cheo kutoka kwa Malkia kama jinsi ambavyo aliweza kuahidiwa hapo awali, na hatujui ni kwa nini hataki kumuua KP haraka, bali anataka kumuua KP pole pole. Na jambo jingine, unakumbuka kwenye prediction review zilizopita nilikudokeza kuhusu SONAA kupata mimba? Nadhani sasa mwenyewe umeshuhudia live bila chenga. Perfect. Sasa tuanze kujua ni nani atakayemkomboa KP au ni raia gani ambao watamuokoa KP. Naomba turudi kwenye scene ya Kisai na Daked. Hapa kuna siri fulani hivi. Tulishuhudia Daked na Kisai wakizungumza juu ya kuomoka baada ya kupata pesa, na mchawi mkubwa wa mambo yao alikuwa ni fedha. Na mara ya mwisho mjadala wao uliishia katika mabano ambapo Kisai alisema kuna mpango mkakati ambao ameupanga kuhusu kuupata mkia. Then kumbuka kwamba wakati wanapanga mpango huo walitoka mbio baada ya kumuona Nora anaingia kwa nyumba ya KP. Hivyo wapo jirani sana na nyumba ya nani? Ya KP. Sasa kwenye next episode prediction yangu inasema hivi: Kisai atampanga Daked ili wamfuatilie Nora, maana eneo ambalo wapo, yani Kisai na Daked, ni karibu na nyumbani kwa KP. Hivyo wakiwa wanaongea ndipo watamwona Nora akitoka na KP na hatimaye kujua KP yupo wapi na ni nini kimempata, hatimaye kumsaidia baada ya kuwafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye nyendo zao. Well, nadhani sasa hapo umenielewa. Good. Prediction review ya pili. Kwa dalili za awali, lengo la Nora mpaka sasa halijulikani kwa nini ameamua kumteka KP na kumsurubisha, ila kwa macho ya kawaida Nora anaonekana kumpenda sana KP, na kibaya zaidi hajaambiwa kuwa SONAA ana mimba ya KP ambaye ni kaka yake. Tafsiri yake ni kwamba lengo la Nora ni kutaka kumwaminisha KP kuwa Malkia amemuua SONAA pindi atakapokutana na KP, maana akapewa jukumu la kumtafuta kama mtoto wa Malkia Sheila. Nasema hivyo kwa sababu Malkia amepanga yeye na SONAA mwanae warudi Himayani, halafu Nora abakie kumtafuta mtoto wa Malkia. Unadhani hapo hapatakuwa na mapenzi kati ya Nora na KP? Drop comment yako hapo chini nami nitakujibu. Prediction review ya tatu imegawanyika katika mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, SONAA ameambiwa atoe mimba na anasema hayupo tayari. Sasa kwa upande mwingine, kama SONAA atakubali kuitoa mimba hiyo itakuwa rahisi na vizuri sana, maana atakuwa kaiepuka laana ya kuzaa na kaka yake wa tumbo moja, japo alikuwa hajui. Kile kipindi ambapo SONAA alirudishwa kwa mama yake akiwa anaumwa ili apewe matibabu ya kuweza kunusuru uhai wake, kilikuwa kipindi cha majibu sahihi. Laiti SONAA asingezuiliwa kuongea, huenda angeropoka kuwa KP ana alama. Umenielewa eh? Jambo la pili, itakuwaje kama Nora akafanikiwa kurudi katika eneo la maficho na kumkosa KP, maana atakuwa kaokolewa na Kisai pamoja na Daked? Ipo hivi, kama unakumbuka siku ambayo Nora alikuwa anaenda kumuua KP na akashindwa kumuua kwenye ule mjengo, sawa eh? Ambapo KP alikuwa anaumwa sana na SONAA alikuwa ameondoka kwenda kutafuta dawa. Ni siku ambayo Nora alinusa lile boksi kwa kuitambua harufu ya KP. Hilo weka akili, nitakujuza hapo mbele. Hivyo kwa kuwa Nora ameongezewa nguvu nyingine kutoka kwa Malkia, ana uwezo mkubwa wa kuweza kuinusa ile harufu ya KP, na kwa kunusa harufu hiyo anaweza kutambua KP yuko wapi na kitu gani ambacho kinafuata. Hapo wote tutakuwa tumezibwa masikio na macho. Cha msingi tu ni kusubiri next episode mambo yaje kuwa mazuri. Na kama hataweza kuijua hiyo harufu ya KP na kama uwezo huo hana, basi atasugua gwambala zake atembee mpaka miguu iyote sugu, maana KP akiokolewa katika lile eneo hataruhusu kuweza kurudi kukaa pale kwa house, maana atahofia kutendewa jambo baya na Nora. Lakini pia nikwambie kitu, ipo hivi. Mara ya mwisho Nora amemwambia Malkia kwamba uwezo wa kumpata KP ni mgumu kwa sababu kuna baadhi ya vitu ameshawahi kuviondoa katika mwili wake, si ndio? Yaani kumbukumbu zile alitoa then akampatia alama, hiyo sio shida. Shida ni kwamba Nora amemwambia madam au tuseme Malkia Sheila kwamba mimi uwezo wangu unaweza kuwa ni mdogo. Tafsiri yake ni kwamba anahitaji Malkia ampatie uwezo wa kunusa harufu ya KP ili punde tu watakapomkomboa lile eneo ambalo KP amefichwa ama amefungiwa, basi Nora iwe rahisi kumpata KP aweze kutimiza lengo lake. Sijui umenielewa hapo. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya SONAA series. Also nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakujuza hapo baadaye, usiwaze. Cha msingi zingatia kuifuatilia series hii kwenye account ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili upate kunielewa zaidi ya hapa, maana kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kufika hapa Kibox Media na hujawahi kuifuatilia prediction review yetu, basi ni rahisi kabisa kuweza kupata ugumu kidogo kunielewa, kwa sababu itakuwa ni mara yako ya kwanza, na naamini kwamba utabaki tu umedungua tumacho kama unaingiza vocha gizani. Ila punde tu baada ya kufuatilia series hii kwenye account ya KP wa Aquino Mjini YouTube kwa kuandika SONAA series utaipata, halafu then ukarudi hapa utaenjoy sana kuelewa review yetu. But kwa wale ambao tupo sambamba, muda ni mali, sasa twende kazi. In fact, nimependa jinsi ambavyo SONAA alifanikiwa kuiona alama ya herufi A au kwa Kiingereza tunaita A, si ndio? Yes. Na baada ya hapo kuna tabasamu fulani hivi aliweza kulionesha pale ndani. Hakika kila mmoja na imani kafurahia mno. Sasa hilo tabasamu hilo ni kasheshe. Ila sijapenda jinsi ambavyo Nora kamteka KP na kumpatia kichapo kizito, japo hatujui lengo lake ni kumwacha afe polepole KP au kumrudia, maana nahisi Nora baada ya kuona mgongo wa KP kachanganyikiwa haswa. Na tena uongo ambao kamjuza Malkia Sheila unaweza kuwa msaada kwa SONAA kama ataitoa mimba hiyo, au uongo huo ukawa kizaazaa hapo baadaye. Kwenye next episode tutafahamu zaidi. Muda huo nimeumia sana na mpango mkakati wa Malkia Sheila kutaka kutoa mimba ya SONAA. Sijui itakuwaje, lakini anaweza asiitoe kwa kujutia kumpoteza, ama kupoteza kiumbe ambacho hakina hatia. Ila kimbembeule ni pale ambapo mambo yatafichuka kuwa SONAA ana mimba ya kaka yake wa tumbo moja. Sijui wa kulaumiwa ni nani. Anyway, drop comment yako hapo chini ukinijuza mambo mawili. Je, unadhani mpango wa Nora kwa KP ni upi? Na vile vile ni nani wa kulaumiwa juu ya mimba ya SONAA aliyoipata kwa kaka yake? Mimi nipo hapa ku like comment yako na kukujibu panapobidi. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, au kama Kiswahili kinakupiga chenga nijuze kwa lugha ya Kiingereza nami nitakujibu pasipo na shaka. Cha msingi usiandike comment ya hovyo, itafutwa mara moja. After saying so, see you until the next prediction review against the SONAA series. Ciao.